Tumeumaliza msimu wa 2024 2025, mwaka wa kimpira ligi kuu soka Tanzania bara ulioibua hisia nyingi, changamoto za hapa na pale, panda shuka, lakini mwisho wa siku tamati imefikika na bingwa ni Young Africans. Nipo na Heavyweight Dula. Kwanza ni juu hali yako kaka, upo vizuri?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko salama bin salmin.
E bana Heavyweight, ligi haijaisha kizembe. Ligi imeisha na mchezo wa mwisho kabisa kwenye kutamatisha msimu wa 2024 2025 ulikuwa ni Young Africans kwa Singida Black Stars pale uwanja wa New Amaan Complex. Kwanza uliitazama fainali, nianzie hapo kwa sababu hujapata wasaa kuzungumza. Walikuwa na paredi na safari hii wamevuna makombe ama mataji mengi zaidi kuliko msimu uliopita.
Yeah, of course, unajua nikiri kwamba kwa nafasi yangu najisikia vibaya kusema hivi, lakini nafikiri viongozi wangu wanaelewa kwamba mwisho wa siku kidonge kinavyokuwa kichungu ndo kinavyoleta tiba. Kwa nafasi yangu nakiri kwamba ni kweli Yanga Sports Club walikuwa bora msimu huu. Ingawaje kuna mambo mengi kwenye ligi, lakini hata kikosi cha kuwabeba wanacho, wana kikosi kizuri, na finali niliona of course Singida walijitahidi kutoa upinzani, niseme hivyo. Kulikuwa kuna vita kubwa sana kwenye eneo la kiungo. Kuna kwa mfano mtu kama Mohamed Damaro Camara ambaye pia alishawahi kuhusishwa Simba Sports Club before kusajiliwa na Singida. Mtu kama Morris Chukwu aliweza kuonyesha performance nzuri sana kwenye ule mchezo, na walionyesha kwamba ni viungo wakubwa kiasi gani inapokuja kwenye michezo mikubwa, umeelewa? Lakini mwisho wa siku Yanga ni Yanga tu, na Yanga walitumia ukubwa wao na walicheza mechi kikubwa, ingawa walitoka kucheza mechi kubwa pia ndani ya siku kadhaa tu, maanake walicheza na Simba tarehe 25, alafu tarehe 29 pia wanacheza mechi kubwa dhidi ya Singida, na zote zilikuwa ni mechi za kuamua taji, na bado wakadisplay performance kama ile. Manake ni timu ambayo ina ukomavu, ina wachezaji wenye kujitambua, ina wachezaji wenye uwezo wa kuhimili mikiki mikiki. Kwa hiyo niwapongeze tu, niwapongeze Yanga, lakini tu jana walifanya paredi. Mimi nilikuwa naenda zangu mjini kufanya shughuli zangu za kila siku, wakanipotezea muda wangu kwa sababu nilikwama pale Tazara kwa muda mrefu sana. Nilikuwa siwezi kwenda, gari zimefungamana. Natamani kuwahi lakini najikuta nachelewa kwa sababu wamejaa kwenye mabarabara, wameziba mabarabara, afu ukiangalia ni Jumatatu. Kwa hiyo walinifanya nikashindwa kwenda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo nadai fidia ya usumbufu huo ambao waliniletea na walinikosesha kiasi cha fedha kisichopungua 500,000. Kwa hiyo nadai fidia ya shilingi 500,000 kwa sababu ya
Sasa hiyo fidia ulipwe na nani?
na Yanga, kwa sababu mimi nilikuwa nawahi kwenye dili la 500,000, wamenichelewesha, wameziba njia.
Umeikosa dili.
Nimekosa dili.
Aisee, pole sana kaka Heavyweight.
Nashukuru.
Bana, umegusia viungo wa Singida Black Stars. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuna kiungo pale anapatikana, kiungo mkongwe, kiungo ambaye katika mechi za kimataifa jina lake lilikuwa likitajwa zaidi, Fabrice Luamba Ngoma. Simba walipotoa taarifa kwamba watu wakae rasmi mkoa wa kula kupata taarifa sahihi kupitia app ya Simba Sports, yeye tayari alikuwa ashatoa andiko kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kubwa hasa dalili zote zinaonyesha kwamba anawashukuru waungwana mashabiki kwa msimu, na pengine msimu unaokuja asiwe miongoni mwa wachezaji wanaounda kikosi cha Simba Sports. Je, uliowataja unadhani wanaweza wakavivaa viatu vya Fabrice Luamba Ngoma ndani ya kikosi cha Simba Sports na mambo yakawa shwari kama yalivyokuwa awali?
Ya, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza Fabrice, kama Fabrice, kwanza nimzungumzie Fabrice kabla, kama of course ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, lakini ameshafika kwenye piki ya ubora wake na hana tena kingine ambacho angeweza kuikiofa kwa Simba katika misimu inayofuatia, hata kama angesema abaki au viongozi wangembakisha.
Luamba Ngoma.
Hilo la kwanza. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye Ameshawahi kufanikiwa kwenye maisha yake ya soka, amewahi kutoa mataji ikiwemo kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Raja Casablanca, lakini ameweza kucheza fainali tatu akiwa, nafikiri ni mchezaji pekee kucheza fainali tatu akiwa na vilabu tofauti vitatu katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Amecheza na Vita Club, amecheza na Raja, ameweza kucheza pia na Simba Sports Club, umeelewa, na amekuwa captain katika michezo mbalimbali ya Simba Sports Club. Unajua Fabrice Ngoma kiasili ni ameshawahi kutumika katika maeneo yote ya kiungo. Of course akiwa Vita Club amewahi kutumika kama kiungo mshambuliaji. Nyuma yake kulikuwa kuna viungo wakabaji. Lakini ameshawahi pia kutumika kama kiungo mkabaji akiwa Raja Casablanca. Umeelewa? Lakini vile vile amewahi kutumika kama kiungo wa kati au box to box midfielder. Lakini naona ni mchezaji ambaye kuna vitu vingi sana pale Simba vilikuwa kulikuwa kuna udhaifu fulani kwenye eneo la kiungo la Simba kutokana na aina ya pair ambayo Simba walikuwa wanaitumia kwenye eneo la kiungo. Umeelewa? Kwa sababu ya uwepo wa Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma. Umeelewa? Ni viungo ambao wanakaa wanaseto eneo moja, yani hawarom. Na tukija kiufundi ni kwamba unapocheza na timu nyingi zinavyo approach Simba, manake zinakuwa zinakaba kwenye mid block. Nimeshazungumzia mara kibao, zina set structure yao ya kiulinzi kwenye mid block, manake wanajaa zaidi eneo la katikati kwa namba kubwa. Kwa hiyo unapokuwa na viungo wawili ambao nature yao ni kucheza karibu na safu ya ulinzi, manake unajitengenezea mazingira ya kuwa wengi zaidi kwenye eneo lako la build up, manake mabeki wanne maybe na viungo wawili, mnakuwa takriban wachezaji sita nje, mbele wanabaki wachezaji wanne tu. Inakuwa ni ngumu sana kuifungua ile defensive block ya timu pinzani kwa sababu hakuna yule kiungo ambaye anaweza akatafuta solution pindi ambapo katikati pamekuwa pagumu sana kupitika. Si umeelewa? Kwa hiyo muda mwingine Simba approach yao kubwa ambayo Fadlu nao alikuwa anaitumia ni kujaza namba kubwa kwenye build up phase, maana yake kuikaribisha timu pinzani kuweza kusogea na kupress. Then baada ya kupress wao watajaribu kucheza kwenye ile pressure na kutengeneza nafasi nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani au nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu timu nyingi zinakuwa pia zipo kwenye high defensive line. Sasa Fabrice Ngoma alikuwa anafanya Simba inakuwa inakaa kwa idadi kubwa kwenye eneo lake na kutumia muda mwingi kupiga pass. Alikuwa muda mwingine anajaribu ku attempt zile break line pass kwa ajili ya kuprogress mipira kwenda mbele baada ya kukosa solution ya moja kwa moja akikutana na timu yenye viungo wengi katikati. Lakini mara nyingi pasi zake zimekuwa zikipotea na zinavyopotea kwenye mazingira kama hayo zinaenda kupelekea turnover ya kuweza kupatikana kwa bao. Umeelewa? Lakini matendo yake yalikuwa muda mwingine ni yako taratibu mno, yani huko slow kuna baadhi ya nyakati, na maamuzi yake muda mwingine anachelewa kutokana na nafikiri ni kutumika kwake, ni mchezaji ambaye ameshatumika sana, ni mkongwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi pia amehusika moja kwa moja kufanya makosa ambayo amezalisha bao. Kwa mfano mchezo dhidi ya Azam FC katika sare ya mabao 2-2 aliweza kuchoma na uchomaji wake ukapelekea kuzalisha bao, si ndio? Kwa hiyo ni kwa sababu ya haya ambayo nakwambia. Sasa ukiniuliza kwa mfano kama pale Singida Black Stars, kwa sababu ya performance ambayo wameionyesha, kwa mtu kama labda nani kwa mfano pale, maana wengi wanaamini kwamba labda ni Morris Chukwu, lakini kiuhalisia Morris Chukwu ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hivi ilipofikia Simba Sports Club haihitaji wachezaji wazuri, kwa sababu Simba Sports Club tayari wachezaji wazuri wanao. Simba haihitaji wachezaji wazuri, Simba inahitaji wachezaji bora. Maana hapo kuna vitu viwili tofauti. Kuna wachezaji wazuri na kuna mchezaji bora. Wakina Debora Fernandez, wakina Kagoma, wakina wote ni wachezaji wazuri. Ila wachezaji bora sasa tofauti ni nini? Bora maana yake ni yani, kwa mfano we ni mzuri kwenye kupika, si ndio? Ila mtu akikuzidi wewe kwenye hiyo kazi anakuwa bora zaidi ya, sio?
Kabisa.
Umeelewa point yangu? Yani kwamba Simba wana wachezaji wazuri ila wengi wao sio bora, kwa sababu kuna walio ambao kuna katika ligi hii hii na katika timu kubwa ambazo wanashindana nazo, kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ambayo wachezaji wa Simba wanacheza ambao ni wazuri zaidi ya wachezaji wa Simba, kitu ambacho ndo mistake ambao Simba wanafanya. Wasisajili wachezaji wazuri peke yake, wanatakiwa wasajili wachezaji bora. Nimetoa definition ya wachezaji bora. Na of course, kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema Morris Chukwu ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, lakini sio bora kiwango cha kucheza katika klabu ya Simba. Simba inahitajika wachezaji ambao wanaweza kuleta mapinduzi, kurevolutionize Kitu ambacho kwa sasa kipo na kuja na kitu kingine kizuri zaidi au bora zaidi. Na of course kwa mapendekezo yangu mimi natamani Simba wapate box to box midfielder, complete central midfielder mzuri, design kama ya Mohamed Zograna, Ismaila Sidibe, yani Sumaila Sidibe ambaye anacheza katika kikosi cha RS Berkane. Lakini hawa wawili of course ni untouchable, manake wote hauwezi ukawasajili kutokana na viwango vyao, lakini kutokana na aina ya timu ambazo wanacheza, bajeti yao, hata kama ukisema ujaribu itakucost. Umeelewa? Lakini toka Simba ikose huduma ya Muzamiru Yasin, imekuwa ikipata shida sana ku break ile kiungo chao kwenda mbele. Mchezaji ambaye amekuwa akioffer energy maeneo yote ya uwanja kama ambavyo walikuwa na offer Muzamiru Yasin. Ndio kitu ambacho kinapungua katika kikosi cha Simba. Sio tena defensive midfielder, no. Kinachopungua ni kuwa na central midfielder au box to box midfielder ambaye ana uwezo wa kushambulia anapohitajika kufanya hivyo, ana uwezo wa kurudi kwenye defensive structure na kusaidia kulinda pindi inapohitajika. Na mchezaji huyo ambaye nahisi ana fit zaidi, ambaye naamini ni bora na atakuja kuwa mzuri kuliko wachezaji wote wanaocheza kwenye hilo eneo, anaitwa Linda Mtange.
Linda Mtange.
Of course Linda Mtange ambaye anacheza katika kikosi cha Aigles du Congo ambao ndo wamekuwa mabingwa na wamewasurprise watu wengi barani Afrika, wamekuwa wamechukua ubingwa wao wa kwanza kihistoria, yani for the first time ever.
Au anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na waliweza kupata ubingwa baada ya kutoa sare ya bao 1-1 katika mechi yao ya mwisho ya Linafoot dhidi ya TP Mazembe. Huyu jamaa ndo anacheza katika hicho kikosi. Ni bonge moja la midfield.
Okay.
Umeelewa? Of course ameshapitia kwenye makuzi ya soka la vijana, manake anafahamika kwa sababu alicheza kwenye ile michuano ya UNIFAC ambayo ilifanyika Equatorial Guinea, na yeye aliweza kufunga bao katika mchezo wa tarehe Disemba 15 ya mwaka 2020 dhidi ya Cameroon, maana alifunga bao na kuisaidia timu yake kuweza kutoka sare ya bao 1-1. Maanake tayari kuna ile ushahidi wa moja kwa moja kwamba huyu mchezaji ni mchezaji ambaye amepita kwenye misingi ile inayohitajika ya soka. Na kipindi hicho mind alikuwa anahudumu katika kikosi cha Dauphin Noir. Dauphin Noir de Goma, ambao tushai kuizungumzia hii timu kipindi tunamzungumzia yule mchezaji wa ambaye anahitajika na Simba naye anaitwa Age Basiala.
Basi
Tulizungumzia sababu naye aliwahi kupita lakini miaka ya nyuma. Na ukitaka kujua balala huyu Linda Mtange, ukitaka kujua balala huyu Linda Mtange, muulize mshikaji mmoja anacheza Dodoma Jiji anaitwa Mbwana Kibuta. Muulize Mbwana Kibuta, amecheza naye pale Dauphin Noir. Muulize bwana huyu dogo vipi, atakwambia balaa lake. Ametoka pale amejiunga na Heart of Oak. Of course Heart of Oak pale alifanikiwa kudumu kwa misimu miwili katika kipindi ambacho Heart of Oak walikuwa wanapitia changamoto kubwa sana ya kifedha sana, kwa sababu alicheza pale ndani ya msimu wake wa kwanza wote hakufanikiwa kumaliziwa ile signing fee yake, lakini bado aliweza kuprotect ile image ya klabu kwa kusema kwamba hakuwahi kugomea mechi yoyote, lakini wala hana shida na hiyo, atacheza na ikifanikiwa klabu kupata mapato ataweza kurudishiwa mapato yake, sababu kulikuwa kuna hizo tetesi kwamba amegomea michezo na nini na vitu kama hivyo, lakini yeye alikuja kukana na alidumu pale kwa misimu miwili, alicheza michezo 51 na kufanikiwa kufunga mabao 8 na assist 8. Kabla ya kuhamia katika kikosi cha Aigles du Congo msimu huu ambao umemalizika, na all the way ameenda kuisaidia timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wao wa kwanza kihistoria. Na sio tu ubingwa wao wa kwanza kihistoria, by the way wamekuwa wakigawa dozi nzito nzito kwa timu kubwa. Wameshamfunga DC Motema Pembe mabao 4-1, wamemfunga Vita Club mabao 3-0, TP Mazembe ashaikula 3-0 kabla ya mara mwisho kula kutoka sare ya 1-1. Kwa hiyo ni timu ambayo haikubahatisha tu, ilikuwa inatoa vichapo, na yeye ndo alikuwa most performing player. Yeye pamoja na bwana mdogo mmoja anaitwa Ibrahim Matobo. Wanaofuatilia ligi ya DR Congo lazima watakuwa wanamjua.
wanaelewa vizuri.
Yeah, kwa nini nimeshauri huyu ndo awe mbadala wa Fabrice Ngoma? Of course naamini kabisa kipindi Simba wanamsajili Debora Fernandez walikuwa yani kitu ambacho Simba walidhani Debra atakuja kukiofa ndo kitu ambacho mimi naamini huyu Linda Mtange ataenda kukiofa katika kikosi cha Simba. Anaitwa Don Linda Mtange. Don Linda Mtange.
Huyo doni kweli kweli.
Bwana huyu jamani anajua vibaya mno. Of course mimi sina namna nyingine ya kuweza kuishauri Simba Sports Club kusajili zaidi ya kutumia platform hii ambayo ninayo na Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo wa kuelezea. Kama watasajili mchezaji mwingine it's fine, mimi sina shida, lakini in case wamesajili mchezaji mbovu wakati nimeshataja mchezaji mzuri, then itakuwa disappointment, umenielewa? Lakini ni kwamba kwa nini nataka nitoe sababu za kiufundi kwa nini naamini Linda Mtange ni mchezaji Mzuri ambaye anaweza kufit katika system ya Simba Sports Club. Kama nilivyotoka kukwambia, Simba wanakosa aina ya midfield ambaye ana progress mipira kutokea eneo la chini kwenda mbele. Hicho kitu wanakikosa. Huyu jamaa ndo mtu mzuri, ndo mtu sahihi zaidi. Umeelewa? Manake ukiachana na jinsi ambavyo ana uwezo wa kurudi chini kufanya build up kwa sababu ndo central midfielder kazi yake, lakini vile vile uwezo wake wa kutafuta solution pale ambapo wanakutana na timu ngumu ambazo zimekabia kwenye mid block ni mkubwa. Kwa sababu kwanza anaweza aka progress mpira kwenda mbele kwa kutumia uwezo wake mkubwa wa kupiga zile forward passes, lakini kama haiwezekani, kama teammates labda wamefichwa, wamefanywa shadow mark, labda timu pinzani imekaa kwenye defensive structure katika namna ambayo timu inaomiliki mpira haiwezi kuprogress, yeye binafsi ana uwezo wa kudrive mpira kutokea eneo la kiungo. Umeelewa? Kuvuka eneo la mpinzani, yani kuvuka eneo la kiungo la timu pinzani kwa kukokota mpira na kuingia kwenye maeneo ya hatari. Na anavyoingia kwenye maeneo ya hatari, of course jamaa anabadilika completely, anakuwa kama either winga au anakuwa kama kiungo mshambuliaji asilia, kutokana na uwezo wake kwanza mkubwa wa kufanya attempt, maana ana uwezo mzuri wa kupiga, lakini ana IQ kubwa anapofika eneo la mpinzani, uwezo wake wa kusoma wapi kuna space na kufanya movement nyuma ya safu ya ulinzi, especially kwenye maeneo ya half space, inampa advantage na kuweza kuscore magoli mengi sana kwenye hilo eneo. Of course ka review mchezo ambao walishinda Aigles Noirs, walishinda mabao 2-1 dhidi ya Tanganyika, FC Tanganyika. Alifunga mabao yote mawili huyu Linda Mtanga. Bao moja alifunga akiwa kwenye half space, lakini bao 1-0 kuna mechi walishinda bao 1-0 dhidi ya Vita Club. Aliweza kufunga bao akiwa kwenye maeneo ya half space. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kusoma wapi kuna space katika maeneo kama hayo na kuweza kuscore. Lakini katika mchezo huo huo pia sio tu kwenye half space, ana uwezo wa kujua wapi kwenye eneo la mwisho kuna gap la yeye kuweza kufanya movement au kujiposition na kureceive mpira na kuscore. Kwa mfano katika huo huo mchezo ambao nimekwambia amefunga mabao mawili dhidi ya FC Tanganyika, bao la pili alifunga akiwa kwenye eneo la kati kama ni mshambuliaji wa kati vile. Anatapi ni mpira na kuweza kuisaidia timu yake kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Sawa, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ata offer hicho kitu kwamba ata progress mipira na anapofika eneo la mwisho kama kutakuwa kuna uzembe kwa viungo washambuliaji au washambuliaji wake kuweza kuscore, yeye mwenyewe single handedly anaweza akafanya hilo jukumu na kuweza kuprovide mabao. Lakini achilia mbali ana other tactical abilities, mfano uwezo wa kutumia mipira set piece, unaelewa? Yes, of course katika mechi ambayo nilikwambia wameshinda mabao 4-1 dhidi ya DC Motema Pembe, bao la tatu la Aigles du Congo alilifunga yeye kwa mpira wa free kick. Bonge moja ya free kick, panenka so panenka. Yaani mpira hujapigwa kwa nguvu kwa shuti, no, umechopiwa tu na kipa anauona huo unaingia, lakini ni wa free kick amefunga hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo huo, umeelewa? Kitu ambacho nakiona kutoka kwake ni aina yake ya uchezaji kwa jinsi anavyocheza. Kwa mfano nikitaka kumfananisha na mchezaji wa Ulaya ni design kama ya Vitinha wa PSG. Yani ni mchezaji ambaye ana hiyo nguvu ya kuweza kudrive maeneo yote, maanake anaweza akatoa supportive defense, support kwenye defensive structure, akarudi chini kuzuia, akacheza kwenye pivot na kutengeneza nguvu kubwa ya kiulinzi, lakini vile vile anavyofika kwenye eneo la mpinzani anakuwa balaa zito, umeelewa? Uwezo wake wa kukokota mpira, kuingia kwenye eneo la hatari na kufanya attempt nje ya box ni la kiwango cha hali ya juu, umeelewa? Alifunga bao la design hii dhidi ya Rangers AC kutokana na uwezo wake huo huo, anakokota, anaingia ndani, anatumia mguu wa kulia, anaingia ndani, anakaa, anajiposition kwenye maeneo ya zone of 14, eneo la mbele kidogo ya box pale, na ku strike na kuweza kufunga. Umeelewa? Ni mchezaji wa aina hiyo. Ile energy ambayo ataiprovide kwenye team especially kwenye eneo la kiungo inaenda kutransform completely jinsi ambavyo Simba imekuwa ikistruggle msimu huu. Umeelewa? Maana ukizuia kwa namba kubwa, yeye anaweza akatafuta solution, ana uwezo wa kudrive mipira, kupiga pasi kwake ni yani uwezo wake wa kupiga pasi ni mzuri, uwezo wa kukaba ni mzuri, lakini ukihitaji mtu ambaye ana progress mipira, yani ana drive team kutoka kwenye eneo la midfield, maeneo ya chini kwenda eneo la mwisho, huyu jamaa ndo mtu sahihi. Si umeelewa? Na of course yupo kwenye nomination ya kuwania tuzo ya mchezaji bora, na by far ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Aigles du Congo. Kama alivyokuambia, alikuwa na partnership nzuri sana na Ibrahim Matobo. Hiyo duo Ibrahim Matobo ni pia. Kwa hiyo kwa upande wangu kama ningeambua katika hiyo timu ni suggest wachezaji gani wawili wa kusajiliwa, ningesema Ibrahim Matobo pamoja na Linda Mtange ndio wachezaji ambao wamekuwa na hiyo performance. Na ni mzuri, ni bahati nzuri pia ni consistency. Ana consistency wa kiwango chake, ana muendelezo bora wa kiwango bora.
Katika timu ambazo wamecheza kuanzia Dolphin Noir amepita pale Heart of Oak na kote amekuwa key player katika timu zote ambazo amecheza. Sawa, na ni captain, maana ame captain timu ya Aigles du Congo kuweza kutoa ubingwa wao wa kwanza kihistoria. Umeelewa? Sasa huyu ndo mchezaji sahihi wa Simba kumsajili katika eneo la kiungo, kwa sababu Simba wanachohitaji si mchezaji tu wa kiungo mzuri.
Wa Simba kumsajili ama mbadala
Wanahitaji mchezaji ambaye tatizo la msimu uliopita atakuja kulitibu, na miongoni mwa tatizo ni pamoja na kupoteza sana mipira kwenye eneo la build up kwa sababu ya kustick kwenye lile eneo. Yani mtu anakosa solution, akipigwa pasi kwenye pressure, solution yake ni kutani nyuma kupiga kwa Che Malone, Che Malone akipresiwa solution yake kutani kupiga kwa goalkeeper Pin-Pin Camara, baadaye wakiwa wamewekwa kwenye trap wanachoma wanafungwa. Huyu anaweza ku resist ile pressure, maana unaweza ukampigia mpira kwenye pressure kutokana na uwezo wake mzuri alionao mguuni, akaibit. Kuibit hiyo ni Kiingereza, kwa Kiswahili chake ni kama kuitoka, kuiondosha.
kuiondosha hiyo
Yani maana yake umekuja kumpress, anakupiga chenga, anakutoa kwenye nafasi.
inaweza ikawa ni ya mwisho
Nyuma yako kuna baki space, ana progress mpira. Akija wa pili anafanya the same, anasogea eneo la mwisho, anapofika kule anapiga pasi ya akili, inazalisha assist au bao. Umeelewa? Kumbuka msimu ambao anatoka Dauphin Noir kwenda katika kikosi cha Heart of Oak, yeye ndo alikuwa kinara wa assist. Manake tayari ana uwezo wa kutoa assist nyingi, lakini kama ameweza kutoa assist 8 katika msimu mbovu zaidi, misimu miwili mibovu zaidi ya Heart of Oak, na misimu ambayo Heart of Oak walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana za kifedha, na alikuwa anapewa sana sifa na kocha Slavko Matic. Alimsifia sana Slavko Matic huyu jamaa katika debut yake tu, kwa sababu alikaa, maana alivyosajiliwa msimu wa 2022-23 alikaa mwanzoni mwa msimu wa mzunguko wa kwanza wa msimu wa kucheza mechi hata moja, ndo kulikuwa kuna hizo tetesi sijui hajalipwa sijui nini, lakini yeye alikuja kuzikana. Lakini baada ya kuja kupoa debut yake Februari 2 wa mwaka 2023 alionyesha performances bora sana. Umeelewa, katika mchezo wake dhidi ya, ilikuwa nafikiri ni katika dhidi ya King Faisal, of course ilikuwa dhidi ya King Faisal, alionyesha performance nzuri na ile ile mechi ilitosha yeye kuweza kuaminiwa sasa katika mechi zinazofuatia. Umeelewa? Na alivyokuja kukosekana katika mechi yake ya tatu baada ya kufanya debut yake, mashabiki walihoji sana kwa nini hakucheza, au ndo zile tetesi za kusema kwamba hajalipwa ni za kweli na vitu kama, watu wakaanza kufura.
namba hajalipa
Yaani maana yake baada ya kufanya debut yake, mechi ya pili alicheza, mechi ya tatu ikawa dhidi ya Dreams ya kuonekana uwanjani, watu wakapiga kelele. Baadaye yeye ndo akaja akatoka akasema nilikuwa naumwa. Umeelewa? Kwa jinsi alivyoonyesha ile performance bora. Linda Mtange, uliza watu wanaofuatilia Ghana Premier League watakwambia balaa alikuwa analionyesha. Na sasa hivi kaulizie mchezaji gani ambaye kwenye eneo la kiungo ambaye ameonyesha kiwango kikubwa kwenye line of foot kuzidi huyu Linda Mtange. Kwa hiyo Simba Sports Club kama wataiona hii clip upesi sana, wasijifikirie mara mbili mara tatu, kwa sababu of course mchezaji mzuri kama huyu huwezi ukawa umemtage, yani umemuona wewe peke yako. As long as mimi nimemuona, maana yake kuna maagent, ma scouts, wadau wa soka wakubwa barani Afrika na wengine mbalimbali, na wengine pale, kwa sababu pale pale pia Kongo kuna timu ambazo zipo ni kubwa, kuna Mazembe, kuna Vita Club na zinginezo ambazo pia watakuwa wamemuona vile vile.
kabisa.
Kwa hiyo naamini hii inaenda moja kwa moja kwa viongozi wa Simba kwamba huyu mchezaji wasijifikirie mara mbili. Sio, unaelewa? Wasijifikirie mara mbili.